Habari hii inatokea mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas na inamhusu marehemu Bryson Buchard aliyekuwa mfanyakazi wa benki mojawapo iliyopo mkoani Arusha. Anadaiwa kujinyonga kwa kutumia kanga ya mke wake karibu na chumba alichokuwa akiishi. Huyu hapa mke wake anaeleza ujumbe ambao marehemu huyo aliuandika kabla ya kujinyonga, huku akitaka asilaumiwe mtu kwa maelezo anayoeleza hapa mke wake.
Mimi naitwa Rose Baraza. Mume wangu alianza tu, alikuwa anaumwa tumbo. Baada ya kuumwa tumbo akaenda hospitali, alikuwa anaharisha. Akaenda hospitali, aliporudi akasema ana mweba. Baada ya hapo akalala, aliporudi akanywa tu dawa zake akalala. Alipolala baadaye tukasonga ugali mchana akala. Usiku tukala tu chakula vizuri akalala. Saa 11 ile nimeamka nambadilisha mtoto, alikuwepo bado amelala. Sasa ile wakati watoto wanaenda shule, mimi nilikuwa nimelala usingizi, nimepitwa na usingizi usiku kucha, mtoto na mdogo ananisumbua. Baada ya hapo kilichoendelea ni kwamba mimi kushtuka ile saa 1:15 na mtoto anatakiwa aende shule, huyu mdogo kuangalia kwa kitandani, baba yake ameshazoea kwenda naye shule, anamwacha shuleni anaenda kazini. Na naanza kumtafuta baba yuko wapi? Namtafuta kaacha simu hapo, nguo za kazini ziko hapo, kila kitu kipo hapo. Nikabaki kushangaa huyu mtu kaenda wapi? Ndio kidogo sasa mimi sasa nashangaa mbona mtu nikamkuta kajinyonga kwenye dirisha sehemu ndogo tu, miguu imening'inia hapo kajinyonga. Ndio hivyo tu basi, ndio kushangaa huyu mtu kitu gani kimemkuta, mbona tujagombana? Kazini hajawahi kuniambia kuna shida yoyote. Sijajua ni shida ni nini mpaka hata sasa hivi.
Una watoto naye wangapi?
Na watoto nao wa kwangu mimi ni watatu, huyu ni wa kwake, maana na watoto wanne.
Labda tuambie ni marehemu mume wako alikuwa anafanya kazi wapi?
Yeah.
Pengine alishawahi kukueleza kama kuna matatizo yoyote labda ya ofisini au tatizo lolote?
Mume wangu aliniambia kipindi cha nyuma sana, ulikuwa ni sikumbuki ni mwezi gani, ila alikuwa ananiambia ana matatizo kazini. Kuna rafiki yake, kuna mwenzake alikuwa anagombana naye huko kazini. Kipindi hicho akawa sasa nikimuuliza akawa ananificha ficha, lakini baadaye baada ya kuwapigia ndugu zake waje, mbona kaka yenu sasa hivi anakunywa sana pombe kiasi kwamba mpaka anabebwa analetwa nyumbani. Akaja akawaambia ndugu zake, bana kazini mimi na shida, kuna mwenzangu nagombana naye kule kazini kuna shida. Lakini baadaye mbona aliniambia ile shida imeisha.
Ilikuwa ni shida gani?
Anasema aliniambia, alimwambia tu yule mwenzake sijui wanagombana kwa ajili ya gari, maana ni dereva. Wanagombana kwa ajili ya gari, anamtuhumu kwamba yeye anaondoka gari, mafuta ya gari sijui yanaisha, sijui anafanya kazi anazurura hivyo.
Alikuwa na mgogoro
Labda alikuwa anafanya kazi wapi? Yaani
Alikuwa anafanya kazi benki.
Na ameacha ujumbe wowote?
Baada ya maaskari kumsearch wakakuta na ujumbe kwamba asilaumiwe mtu, mke wangu Rose unisamee. Alafu akaandika wife, akamwandika Mama Esther na Gere, msije mkamtupa wifi yenu, waleeni watoto wangu. Ndio ujumbe tu alioandika huo.
Na uliona hiyo barua kabisa?
Nimeiona na nimesoma.
Imeandikwa?
Anasema asilaumiwe mtu, ni nafsi yangu mimi mwenyewe. Mke wangu Rose, naomba unisamee. Nani akaandika, dada zangu Mama Esther na Gere, msimtupe wifi yenu, waleeni watoto. Basi ndio ujumbe alioandika. Mimi kwa kweli nimeshtuka, maana ni kitu ambacho mimi sikutegemea, maana hatujagombana kwamba labda alikuwa na sisi, mimi sijaona. Ndio hivyo tu basi. Kimenishtua kwa kweli, mpaka sasa hivi nabaki najiuliza, kwani huyu mtu hata angeniambia basi labda hata kuna tatizo kazini, angeniambia labda alikuwa nini namkosea, labda sijajua kwa kweli. Kwa moyo wa mwanadamu ni kichaka, sijui alikuwa anawaza nini. Na sijagombana.
Ameacha mtoto mdogo au
Yeah.
Ni mtoto wangu, mimi bado ni mzazi.
Wa muda gani huyo mtoto?
Na mwezi na wiki 3.
Ni mwezi?
Nimepokea tukio majira ya saa 4 nikiwa kazini, nikapigiwa simu nikaambiwa nyumbani kuna tatizo, kaka amejinyonga. Kwa kweli sikuweza kuendelea kusikiliza tena, maana kweli ni kama nilishtuka, hata simu niliangusha. Nilipofika hapa nyumbani nikakuta bado hawajaja hapa nyumbani, na kwa sasa naweza nikasema mimi ndio mkubwa sasa Dada yetu anakaa mbali kidogo, ikabidi nishuke niende eneo la tukio, nikakuta maaskari wameshauondoa mwili. Ndipo nilichukua maamuzi ya kumchukua wifi na watoto wa kaka kawaleta hapa nyumbani.
Kasejes Pre and Primary School wanakutangazia mzazi au mlezi nafasi za masomo kwa mtoto wako anayeanza shule ya awali au shule ya msingi darasa la kwanza hadi darasa la saba. Shule imesajiliwa na serikali kwa namba EA na EM 17538 na ni ya kutwa kwa watoto wa jinsia zote wanaoanzia umri wa miaka 2 na kuendelea. Kadhalika wanapokea watoto wanaohamia kwa shule ya awali na msingi. Mlete mwanao Kasejes Pre and Primary School, kwani walimu ni mahiri na waliobobea katika taaluma ya ufundishaji na malezi bora kwa mtoto wako. Ada ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu tatu. Watoto wote kuanzia darasa la kwanza hadi darasa la saba wanafundishwa kompyuta, na ndani ya miezi 6 tu mtoto wako atakuwa mahiri katika kuzungumza lugha ya Kiingereza ufasaha kama kazaliwa Ulaya pamoja na kukiandika. Tupo kata ya Msongola, halmashauri ya manispaa ya Ilala, jijini Dar es Salaam. Panda gari za Mbagala Mvuti, teremkia Msongola Magengeni au Ungindoni, waulize vijana wa bodaboda watakuleta mpaka shuleni. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0655 010377 au 0718 806108. Mwahishe mwanao Kasejes Pre and Primary School.